TV. We move together.
Wachezaji walipoteza umakini katika mechi ya leo, walicheza katika tempo ya chini sana kwa sababu walikuwa hawana kasi, ina maana walicheza slow, hata wanapochukua mpira ikawa wanashindwa kupanda. Sasa sijajua ni tatizo lilikuwa ni nini, lakini tumeangalia mapungufu tumeyaona, tunaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Kujipanga kwa wachezaji katika robo finali ni kufanya mazoezi kwa bidii, yani kuyafanyia kazi yale mapungufu ambayo tumeyaona yamejitokeza ili tuweze kuyarekebisha katika mechi inayofuata ili tuweze kupata matokeo mazuri katika mechi inayokuja.
Una neno gani la kuambia mashabiki wako ambao wana imani na timu yako Coastal Boys?
Nachowaambia wasikate tamaa, mpira ndio ulivyo, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kuna kushinda. Sisi leo kwa bahati mbaya tumepoteza mchezo, lakini tunajipanga tufanye vizuri katika mchezo unaofuata.
Salama. Kwanza first of all namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Kwa jina naitwa Athmani Bwarembo. Tunashukuru kwa kumaliza mchezo salama na tunashukuru pia kwa matokeo yaliyotokea. Simba tutajipanga kwa mchezo uliopita. Mapungufu ni umakini tunaweza kusema, kwa sababu nafasi tumezipata tumeshindwa kuzitumia. Baadhi ya nafasi tulizozipata tumezitumia na kuna baadhi ya nafasi tumezipata tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, wameweza kuscore na wamepata matokeo.
Neno lolote la kutuambia?
Neno nafikiri tusikate tamaa tu, mashabiki na Coastal Boys na wachezaji kwa ujumla, tutajitahidi kufanya mazoezi kwa bidii, tu clear sehemu ambapo tuna makosa, tutaweka sawa, tutakuja kufanya vizuri mchezo ujao.
Neno.
Okay, mimi naitwa Shimu Mtemero. Nashukuru sana tumepata matokeo ya goli 3-2 kwenye nusu robo finali ya kwanza. Ninashukuru sana kwa hiyo.
Labda unadhani ni mbinu gani hasa ambazo zimekupelekea kufika hapa ulipofika?
Okay, mbinu yangu mimi kubwa ni kushambulia, kushambulia kwa umakini zaidi na kuwa na tempo ya kushambulia, ndio sifa yangu kubwa mimi ni kushambulia, na nashukuru wachezaji wangu kile ninachoelekeza huwa wanafanya vizuri.
Na nini unawaambia wachezaji wako, kwa sababu leo tayari mmeshapata ushindi, lakini kuna marudio ambayo yatarudiwa?
Tunaenda kufanya mazoezi kwa bidii, nawaambia wachezaji wangu pia wakaze. Bado mechi hatujamaliza kwa sababu tuna mechi ya pili. Mechi ya pili ndio itaamua nani anakwenda nani anabaki. Lakini kwa sasa sifikirie kama sisi ndio tunaweza tukasema tunaenda, sisi tunaheshimu sana mpira. Kwa hiyo pia wapinzani tunaheshimu. Nafikiri mechi ya pili ndio itazua taswira yote.
Yote kwa yote naweza kusema kwamba ni teamwork. Bila teamwork hauwezi kufanya chochote. Kwa teamwork ilikuwa timu imecheza vizuri sana, na mimi nilikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata mabao, so nimeweza kufunga mabao mawili kutokana nilikuwa katika nafasi nzuri. Kwa ni hivyo tu.
Una neno gani la kuwaambia mashabiki na wachezaji wenzio?
Kwa wachezaji wenzangu napenda kusema kwamba tujitume sana, kwa sababu hili ni robo finali ya kwanza, ikiwa kuna robo ya finali ya pili ndio ambayo itamaliza mchezo. Na kwa mashabiki ningependa kwamba wajitokeze sana kutusupport katika game inayofuata.
Na sasa hivi nazungumza na kamati ya ulinzi ya hapa katika kiwanja cha Dawendege. Tumeona baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika, vurugu za hapa na pale zimetokea. Hawa waliofanya vurugu na kuharibu huu uwanja wanakuwa wanachukuliwa hatua gani?
Kwanza mbali na kwamba wameharibu taratibu za mchezo, lakini vile vile wale wameharibu taratibu ambazo ni sheria za nchi, kwa sababu kuharibu mali ni moja ya kosa ambayo kila mtu analijua, na kwa taratibu zake zilivyo tutachukua hatua za kisheria kwamba tuwasiliane nao vyombo vya usalama kuanzia serikali ya kijiji, kata mpaka polisi ikiwezekana. Unless otherwise labda wenyewe waje wakili kwamba wamefanya kosa, na ikiwezekana waje kulipress ile kosa walikuwa wamelifanya, kwa sababu si lengo letu tunataka kwamba tuhakikishe kwamba michezo inafanyika katika hali ya usalama, na vile vile kuangalia lengo ni nini. Lengo ni kwamba watu wapate burudani, lengo ni kwamba watu wapate wakae sehemu baada ya saa za kazi wa relax, na vile vile iwe ni kama yule mfadhili ambaye ni Tash Oil aone kwamba kuna kitu amewekeza kwa jamii na kweli kimefanya kazi ipasavyo. Mgambo tunao kama wanne hivi, lakini kwa hali halisi ilivyokuwepo baada, kwa sababu mgambo wanaangalia usalama wa wakati wa mchezo, na baada ya mchezo wakaangalia kwamba wale marefari wetu wamefika salama, zile timu zote zimerudi salama katika sehemu zao, isipokuwa ule ni kama mshabiki tu ambaye alitoka akakurupuka akaenda kufanya vurugu kama zile. Kwa hiyo kwa hali ile ilikuwa ni si rahisi kwa wale mgambo wetu kuweza kuifikia hatua hiyo, lakini all in all kwamba washabiki wote walifanya kitu ambacho kilikuwa ni fair, isipokuwa tu kuna baadhi ya watu ambao mmoja wapo ndio ule mmoja alianzisha vurugu akasababisha ikatokea hiyo. Kwanza kabla hapo ni kukate kauli yako kwamba nikiangalia kwa leo Timu zote, mabenchi yote ilikuwa iko free kabisa, yalikuwa iko fair, na kwa toka tumeanza ligi hii sijawahi kuona kwamba kuna utulivu, hali ya utulivu kama leo, kwa sababu ni tension ya dabi ambayo ni ya bichi, lakini kwa hali halisi ilivyokuwepo nimeona mabenchi yote yalikuwa yako tulivu sana na amefanya kazi zao vizuri na kwa weledi vizuri kabisa, hakuna tatizo lilotokea, isipokuwa kuna baadhi ndio wanasema kwamba katika msafara wa kenge na mambo hawakosekani. Ndio yule tu mmoja ambaye alisababisha baada ya mechi kuisha akaenda akamvamia mwenzake kule, kasa kutokana na vurugu la watu wengi, yule yule ndo akaanzisha vurugu, lakini alipoanzisha vurugu akaona kwamba vurugu imeshakuwa kubwa sana, akakimbia, ndo akaenda akapasua pale. Lakini all in all hakuna washabiki wote, hata ukiangalia wote hakuna aliingilia vurugu isipokuwa ni yule yule ambaye alisababisha, na alipoona hali ishakuwa ngumu akakimbia.
Tuhakikishie ulinzi na usalama wa hapa kwa mechi nyingine zinazoendelea.
Ulinzi na usalama upo kwa sababu kwa mchezo hii toka mwanzo, kila hatua, yani toka mwanzo tumeshatoa taarifa kwa vyombo vya usalama kuanzia kijijini, kwenye kata mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na mpaka kwa OCD. Kwa hiyo kwa hali ya sasa hivi ilivyo, kwa sababu tushaona kwamba hali kama hivi, na maana kwamba kuanzia mechi zinazofuata hizo tutakuwa tupo katika hali ya kuwa serious zaidi na kuhakikisha kwamba tunaangalia hatua baada ya hatua, hususan dakika 5 zile za kabla ya refa hajamaliza kipinga cha mwisho, kwa sababu hicho ndio kinakuwa kina tension ya watu ambao either kafungwa au anaona kwamba yeye hajatendewa haki, anaweza akawa na miemko yake. Kwa hiyo kwa hatua hiyo vitu kama hivyo itabidi tuvichukulie hali ya serious kidogo.
Kisiwa Online TV.